Guys, welcome back and welcome back to my YouTube channel. It's another day. Guys, I know it's long time to upload my video on YouTube. Na leo nika decide why not? So nikaamua wacha nirudi niwarekodie. So I was getting two video copyright. Acha nisimame hapa ndio unielewe. So I was getting two video copyright. So when I get three, channel yangu itabaniwa. So I decided one on one to stay tuned, nikakaa kimya na leo nikaamua hey, nifanye aje niwarekodie video. So leo nilikuwa nimekuja na ile story ya I am Marwa, the best YouTuber in Nyabohanse. Also me, I am in Nyabohanse but sahii niko Nairobi, but tutaongelea tu story yake kwa ufupi, mjue, msikize, muone manzee story yake manzee imekuwa mob na imekuwa story ngumu, na wasee wameshinda wakicreate stories zake, wana create ma stories ndio wapate ma viewers mingi, but mimi nikasema siwezi create more dramas ama ni create stories ndio nipate more viewers, you see? So kwa wale wananisikiza kwa ufupi, leo tunakuja na hiyo story ingine ikitokea sawa. So wacha tutembee one by one. So sahii niko kwa barabara naenda Kasarani, but story inaanzia hapa, story inaanzia hapa. Mi husemanga kitu moja tu, siko ubaya. I am Marwa alibebanga hii nini, niseme aje, seme hii chance alitoanga US akakujanga nayo Kenya, akasema wacha create content. Msee akaamua ku create ma content, wasee pia tuko naye, wacha tu flow nayo, but imefika time wasee hadi wamuheshimu. Wewe unasikia mtu anapost tu kwa YouTube channel yake, "Oh, I am Marwa do this." Jamaa anasahau huko nyuma ashaisaidiwa na platform imetoka kwa I am Marwa. Mi hadi hushanganga na Wakenya sometimes. Alafu ukipata shida unategemea huyu msee asimame na wewe. So mkuwe tu mtu kama Mayuguno, mkuwe mtu kama nani, mtu kama kina David Junior, kina D. No, wasi walimuheshimu tu wakajua huyu ndio bosi, huyu ndio alileta hii kitu. Hii platform ilitoka kwake. Hata huo wanasema hii platform ilitoka kwa huyu msee. Unaona? Haikuwa tena mkuje mwanze kumdisrespect huyu jamaa. Juu jamaa inafaa mumpe heshima kubwa sana, heshima kubwa sana pale Nyabohanse. Hata kama nyinyi mko Nairobi na mna create content na unajua hii platform ilitoka kwa huyu msee, mumpe. Itabidi mumpe heshima. Unaona? Mumpe heshima zake kabisa. Heshima tu ikuwe ni heshima zake. So mi niko hapa Kasarani, niko hapa as you can see, niko Kasarani hapa kwa road. Naongea na nyinyi tukiwa hapa kwa road. Manze, kuna stories zingine huwa zinanikera tu pale YouTube. Yaani huwa zinanikera. So tufike YouTube, wale tuko Facebook tuna watch, wale tuko TikTok tuna watch, wale tuko IG tuna watch. Fika YouTube manze, tu subscribe kwa Mr. Mbacha hapa. Subscribe kwa Mr. Mbacha because hii story imekuwa nonsense sana na imekera pale YouTube wasee. Mi kwanza Sisi wa Arsenal lazima tukule.
Sisi wa Arsenali tunakula. Tunakula.
Cup ni yetu. Cup ni yetu. So hao ni wasee tu, si unaelewa tu wasee wa barabara lazima wanatamani pia ku create content kama mafans wa Arsenal. So hiyo story imekuwa inakera kwa sababu gani? Huyu jamaa alileta hiyo content. Anakuleta ati wasee sasa ikuwe ni mnaichezea mnaharibu jina yake. Ikuwa kuharibu jina. Ilikuwa tu yani alete content to flow nayo manze, to flow. Haikuwa tuharibu jina yake bana. Alafu kitu moja mimi naweza pea tu I am Marwa message, one message kwa huyu jamaa. I hope kama atawatch hii video Maybe in future ama saizi, your future wife, ukipata your future wife, manze, jidefend sana, jidefend, defend. Usitamani kuwa na dem content creator tena. Usitamani kuwa na dem content creator. I hope umelearn something. Si hata utarudia makosa tena. I hope umelearn something na itakuwa tu sawa. Usikuwe na dem content creator. Juu once umekuwa na dem content creator in your life, ushapea huyu mtu platform, na akienda na hii platform anajua sasa yeye anaweza jimanage. Lakini kama platform ni wewe uko nayo, yeye hujuangaje? Yeye hujua hawezi jimanage, but kama umempea hiyo platform, yeye hujuanga anaweza akajimanage sana kwa maisha yake, unaona? Na haizi sasa akakusumbua juu anajua yeye sasa anaweza enda aanze life yake vile Rocio. So Rocio aliamua aende aanze life yake juu ashajua yeye ana earn. Unaona? Alijua yeye ana earn. Ana earn pesa mingi. Unaona? I don't want copyright. Hey, copyright zimeninini bana, zimenichezeshea. Zimeharibu life yangu. Mi hadi sijui kama kwa YouTube channel yangu kutawahi kuwa na viewers mingi kwa sababu copyright, tu copyright, kuupload video za watu, kuupload videos ziko na songs, YouTube haitaki hiyo. So bado siku ingine mi ndo wafunza because channel yangu ijaenda, channel niko nayo at least, but I hope nimelearn something. Nimelearn something, alafu consistency. Consistency. Sasa ndakuwa na upload video daily, daily, daily. Manze hata kama unatumia simu ya mkopa, upload, upload. So sikuwa nimemaliza hiyo story ya Marwa. Akipata bibi mwingine ajidefend. Kujidefend ni aje? Ni rahisi, very easily. Very, very easily kujidefend. Kuepukana na hao warembo. Wewe ukimarry saizi, marry dem mwenyewe unajua si content creator. Hata kusumbua, hamtasumbuana. Hamtasumbuana. Lakini content creator, buda bado mtaachana tu. Content creator bado mtaachana. Hakikisha dem mwenye unaoa mwambie mimi sitaki dem content creator or wife mwenye anapiga content, because itakusumbua sana kwa maisha yako. Itakusumbua juu huyo mtu ataona yeye ni tajiri na ashafika na anakuwa na kiburi na anaona ako na pesa kama wewe. So hiyo nimeshamaliza, siwezi taja mingi. Hayo pato wewe ni mwanaume pia, wewe nayo unajua side yako, unajua your side, kujidefend na nini na nini. Aha, acha nivuke barabara. Mimi hata nilisemanga na mimi nisha learn something kutoka kwa ya Marwa. Siwezi kuwa na bibi mwenye ni content creator. Huyo atasumbua maisha yangu yote, my entire life. So nimewambia niko Kasarani. Yeah, Kasarani, hapo ni Kasarani. Nilikuwa nachukua tu thumbnail kidogo yenye mimi mwenyewe nakuwa nikisha upload video na nika hiyo thumbnail. So I hope tumeshamaliza hiyo story ya tushamaliza hiyo story, tunakuja kwa story ingine. Story ingine tunakuja ni bwana majamaa, tumeshamalizia ile story ya huyu jamaa inafaa aheshimike. So tunakuja story na wapea story ya hii area. Story ya hii area ni ngumu nayo. Story ya hii area sasa nataka kuwapea, ndio maana leo nimetembea hii side. Unaona once umepass hii side, Kasarani hii side umepass huku kando nje ya Kasarani, my friend, be careful. Hata kama ni ma motorbike, hata kama uko motorbike zinapita, be careful my friend, be careful, because you will find yourself in a wrong position. Huku watu wachezangi na watu.
Tunatembea na menje atina simu yako kama mimi vile natembea na simu hivi. Utaenda. Na vile niko careful, naangalia kando, naangalia kando, nduthi ikipita naangalia imebeba nani na naangalia vizuri. Like unaona Kenya saa hizi kila mtu ako na njaa. Watu wako na njaa, unaweza ona tu jamaa amepiga suti. Amevaa suti vizuri na anakuibia. Hiyo ndio Nairobi huka. Jamaa amepiga tu suti, unaona hiyo ni bike imepita. Hiyo ni bike imepita. Twende aje, twende hivi. Hey, bora sitaki kuwa na stress bana. Nimeibiwa simu juzi. Nimeibiwa simu juzi. So mimi chenye nimetaka kuwafunza sasa hii area. Unaona hii area? Hii area kuna kuanga na wezi wanatembea mpaka na guns. Na unaweza pata polisi wana patrol. So utashindwa, au polisi wana patrol juu ya nini? Wakati hii area kuna wezi wenye wako na guns. Unashindwa hao wezi wapatikanangi. Na kuna polisi anapiga patrol, akikupata wewe anataka kuenda na wewe badala aende na mwizi. Hiyo ndio shida ya hii area. So hapa kuna affordable houses zinajengwa hapa na ni za Ruto. President wa Kenya anajenga affordable houses. As you can see, construction is going on here. The reason why nafanya content yangu na Kiswahili, we have a lot of content creators in Nyabohanse. So Nyabohanse kuna watu wanapiga content na content creator wengi sana wanatumia hiyo English. Wanatumia na wasee kupiga, like wanatumia channel yao kupiga na English. Lakini mimi nikasema why not? Acha nifanye na Kiswahili ndio at least kuna Wakenya watanielewa, kuna Watanzania watanielewa. Kuna Wakenya watanielewa, kuna Watanzania watanielewa. Hapa Afrika kuna watu watanielewa, kuna watu wako US wanataka kusikia Kiswahili. So mimi nikasema wacha ni flow nayo nione nawapea content gani. So hii story ya Nyabohanse manze, muimprove kama mna watch hii video yangu. Muimprove, si lazima mtu akuforce akwambie bro, mbona unapiga hii content? Mbona unaongelelea ya Marwa? Hiyo si poa. Mbona unaongelelea Mayuguno? Hiyo si poa. Mbona unaongelelea D? Hiyo si poa. Like hiyo sio kitu yenyewe. Hiyo sio kitu yenye imetuleta kwa hii dunia. Na hiyo si kitu yenyewe Aya Marwa alisema create content tuanze kumuongelelea script. Oh, Aya Marwa is doing this. Oh, Aya Marwa is going to a police station because of this and this. It's not good. First of all, it's not good. So, bado niko Kasarani. So, nimesema ukitembea hii area, be careful. Be careful. So, kwa wale wanataka kuweka support yao, you can buy thanks because tulisha monetize. Tulisha monetize YouTube. Unaweza put your thanks. Kutuambia tu asante kwa content yangu yenye nafanya. So I don't have a camera GoPro, but najaribu tu na simu kupiga piga na simu, but it's very dangerous kwa area kama hizi kurekodi na simu. It's very dangerous. Kwa wale wako US na ulikaa US sana, haujui what's going on in Kenya. Kenya it's very good. Jua jua ndio inawaka. Arsenali. Arsenal oye. Arsenal fans. Arsenal fans, we are happy. No guys, I'm not a Arsenal fan. I am a Chelsea fan. Leo nimetaka tu nivae hii jezi nione watu wata react aje. Because Arsenal inaenda kubeba ligi, so wasiona react sana kwa hii jezi. Wasiona react sana. So hii ni Nairobi bazee. Wale wako Tanzania manze, imagine in Nairobi. Very green. Very green. Ukitaka kujua ni Nairobi, unaona hiyo side. Ukitaka kujua ni Nairobi, I zoom. Nakata. I zoom. Kitu imeniendea kwa macho. Kitu imeniendea kwa macho. Imekataa kutoka. So, mi bado na risk. Na risk tu sana. Na risk life sana. Imekataa. Imekataa hata kusonga. Na risk tu life. Ja to risk. Ja to risk. But simu ikienda, sijui nitanunua aje ingine. But ni kurisk. Saa hizi unatembea tu ukiangalia mbali mbali. Juu huwezi jua. Hapa kuna wezi. Hapa. Hey, kuna wezi sana. But naweza kimbia. Niachie soja pale. Huku kuna wezi. Kama unasikianga tu kuna wezi. Nairobi kuna wezi na ni macho kavu. Yaani msee anakuangalia tu hivi anaona acha akuibie. Wacha tu niibie huyu msee. So we are going to start a IRL a streamer in Kenya. Tunaona Vinde ni kama kazi yake si poa, but ako na mafans wake. But Vinde, the best thing that naweza nikakuadvise nayo, manze, wacha kujifanya IShowSpeed. We act tu kama Kivinde. IShowSpeed achana nayo. Time will come, bro. Time will come. Wacha mimi nianze yangu. Yeah. Time will come. Time will come. Yaani unaona tu niko na mafans hapa hivi. Eh? Na hii ndio naanza tu kupiga nayo konde. Hii ndio naanza kupiga nayo konde, ndio mtu akipita mahali anajua tu fulani amepita. We! Fulani amepita, fulani amepita. Guys, guys, manze, mnisupport hapa kama kijana wenyu manze. Nime struggle sana na life, nime struggle sana na content. Eh? Huku ni Nairobi, unaona? Lucky Summer. Lucky Summer. Very beautiful, very beautiful. Beautiful, beautiful. See? Hiyo ni nini tu? Hiyo ni view unaonyesha kutoka huku. Hapa juu hapa hakuna manyumba. Hapa hakuna maplots. Hiyo ni view tu mimi naonyesha. So guys, it's been a long time to upload video on YouTube. Na nimekaa sana. Yeah, nimekaa sana because of copyright haikunipea amani. Manze ilinikasirisha sana. Shaikasirishwa tu na content. Lakini nikaona tu makosa ni yangu. Siku learn, you know, create content huwezi learn. Lazima tu learn kila kitu every single day. You learn something, you learn something, you learn something. But sasa mimi niliamua wacha ni learn something about it, you know? So nika learn, nataka nikuonyeshe kuna gari ingine hapa inakuja mbele. Hata wewe utapenda tu. Kuna machine, kuna kiji machine hapa. Na ishapita. Lakini ni Crown. Usikuwe na stress. Hiyo ni itwangaje? Mbona naisahau jina? Kuna Subaru. Yes. Alafu kuna Note hapa. Hii ni Note tu hata kama sijaiangalia. Hii ni Note inapita. Note kama sijaiangalia naijua tu. Naijua, mimi najua magari ndugu yangu. In future guys, pia mimi nataka nikuwe na hiyo nini, hiyo gari, lakini pesa haiko. So tunatafuta hii pesa pole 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 pole. Pole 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 ndio mwendo. So sasa niko na confidence. Like msee akisema tu tuende tupige wapi content tunaenda. Akisema tuende tupige ghetto content tunaenda. Mimi naona kuanga tu niko yani very confidential. Niko na confidence mzima yani imejaa full gunia. Yani kitu inanishangazanga na Kenya, unaweza pata gava inasema wasiwabomoa hapa manyumba na gava inajenga. Hapa ni dangerous, wasiwabomoa na gava inajenga. Hey.
Hey, hey, don't play with Kenya. Don't play with the Kenya government. Manze, don't play with Kenya government. Inasema tu wasibomoe hapa majumba hapa hivi ni dangerous place. Like hapa maji inaweza wafikia. Mnabomoa tu hivi. Na gava inaweka affordable houses. Kaa wewe unasikianga aje? Eh? Eh. So video iko YouTube. Wale wana watch Facebook, thank you so much. Wale wana watch Instagram, thank you so much. TikTok, thank you so much. Ukifika YouTube ni Mr. Mbacha hapa hivi. Ni Mr. Mbacha. Ukisearch tu Mbacha inaleta channel zote, but Mr. Mbacha ndio kubwa. Then we have Mbacha TVK, hiyo ni ndogo. Hiyo ni backup. My backup YouTube channel. Nataka zigrow zote. Hapa mimi naye zitakuwa nawakalisha kimya. Mimi naye kama ni mbavu zitakuwa zinavunjika. Every single day. Kama ni mbavu, mbavu ivunjike. Unaona? Kama ni mbavu, mbavu ivunjike. Kwani iko nini? Mbavu ivunjike. Yaani iko hivi, mbavu ivunjike. Ucheke mpaka yani ivunjike. So hapa bado tuko Kasarani, hii bado ni Kasarani. Imagine nini Kasarani bado inaitwa stadium. Ukiwa huko ng'ambo unaita huko Kasarani Stadium. So hapa nje ukiangalia kwa hii lami, kama uko Kenya na ujui, hapa nje wasee wanakujanga kutrain ku ride bike ama gari. Hata driving school mingi zinatumia hizi barabara kujifunza hizi vitu zote. So huku tumesema kitu ya kwanza, be careful. Ukiona wasee wametembea watatu na waaminiki, usiende. Badilisha njia. Badilisha njia ndugu yangu. Acha tupitie hapa juu, huku kuna vumbi. Kuna vumbi sana. Ndio maana nataka tupitie tu hapa kando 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 kwa hizi shamba. Tuko kwa shamba. Pia wasee hupanda, wasee wanajituma. Na hii ndio kitu tunataka, mjitume bana. Hata maboys pia wajitume. Sikuwe tu ni hivyo hivyo. So guys, I'm gonna end this video. Namaliza yani hii video kabisa. Don't forget to watch my another video. Watch all video and enjoy. Bye bye. Check me on my another video.